Watu wanne waliuawa siku ya Jumanne katika mji wa Sake baada ya kuangukiwa na bomu lililorushwa kutoka milima inayoshuhudia mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Mapigano hayo karibu na mji wa Sake yalitokea siku ya Jumanne tarehe 7 asubuhi kwenye mlima Kihuli na Kimoka, kijiji kilichoko kilomita 5 kutoka mji huo wa kimkakati. Taarifa zinasema kuwa wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaosaidiwa na wanamgambo Wazalendo walizishambulia kwa mizinga ngome za waasi wa M23 waliojaribu kushambulia mji wa Sake ambayo ni kilomita 27 magharibi mwa mji wa Goma. Wakati mapigano yalikuwa yakiendelea, mabomu yalirushwa maeneo yanayokaliwa na waasi na kuangukia katikati mwa mji wa Sake na kuwaua watu wanane wakiwemo watoto na wanawake. Upande mwingine, katika wilaya hiyo ya Masisi, jeshi tiifu kwa serikali ya Kongo FARDC na vikundi vya wenyeji wenye silaha vilichukua udhibiti wa vijiji vya Ruzirantaka, Kibingo, Kadahagwa na Kashovu, kilomita 4 kutoka mji mwingine unaokaliwa na M23 wa Ngungu. Hadi kufikia siku ya Jumatano, hali imesalia kuwa ya wasiwasi katika maeneo kadhaa wilayani Masisi ambamo jeshi la Kongo linasaidiwa na vijana wazalendo limezidisha mashambulizi dhidi ya vijiji vilivyochukuliwa na waasi wiki moja iliyopita. Kevin Sewe, Mwanzo TV.